Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii tutakwenda kuangalia dawa ama tiba ya homa ya ini ama hepatitis. Mtazamaji, maradhi haya yamekuwa ni maradhi ambayo yanasumbua watu wengi na kuwasababishia vifo kutokana na kushambulia ini. Hapa kwa haraka haraka tutaenda kuangalia dalili chache, lakini pia baada ya hapo tutaangalia tiba. Homa ya ini inasababishwa na virusi, na virusi hawa wapo wa aina tano. Hao ndo wanakuwa wanasababisha zaidi maradhi haya ya homa ya ini. Sasa twende tukaangalie dalili, na hizi dalili si lazima watu wote zitawatokea. Kwa hivyo ni vizuri mtu akaenda hospitali akapima kwanza kama ana maradhi haya ama hana. Kwa hiyo katika dalili hizi kuna baadhi zitawatokea na kuna baadhi hazitoweza kuwatokea, na mara nyingi sasa dalili hizi zinatokea ndani ya miezi 6 baada ya mtu kuambukizwa maradhi haya ya homa ya ini. Dalili ya kwanza ni rangi ya njano kwenye macho. Rangi ya ngozi pia inabadilika isivyo kawaida, inaweza ikawa na rangi nyekundu au ikawa na rangi ya njano vile vile katika hali ambayo sio ya kawaida. Mgonjwa pia anakuwa amedhoofika, anakuwa na uchovu mwilini, muda mwingine anapata kizunguzungu na kujikuna mara kwa mara. Lakini pia vile vile mgonjwa ambaye anaathiriwa na maradhi haya ya homa ya ini anapoteza hamu ya kula, muda mwingine pia anakuwa anasumbuliwa na kichefuchefu. Hizo ni baadhi tu ya dalili za maradhi haya ya homa ya ini. Sasa twende tukaangalie matibabu yake ni nini. Matibabu yake tutatumia tu mimea ya aina mbili ambayo inapatikana na ni rahisi. Mmea wa kwanza ni mmea ambao unafahamika kama mchaichai. Mchaichai tumezoea kuutumia kama kiungo cha chai, na kwa Kiingereza mmea huu unafahamika kama lemon grass. Lakini pia tutahitaji tupate mmea wa pili ambao unajulikana kama mzalia nyuma. Mmea huu vile vile ni maarufu na unajulikana kwa kutibu maradhi mengi sana, zaidi ya maradhi 17 ambao na wenyewe tutakuja kuuzungumzia peke yake. Mmea huu kwa kitaalamu unafahamika kama Phyllanthus amarus. Mmea huu vile vile tutautumia katika tibabu letu. Sasa ni namna gani ya kutumia mimea hii ili kuweza kutibu maradhi haya ya homa ya ini ama hepatitis? Utakwenda kuchuma mmea huu wa mzalia nyuma, utachuma mmea mzima, lakini vile vile utachukua na majani hayo ya mmea huu wa mchaichai kwa pamoja, utachanganya kwa kiasi kilicho sawa, utaweka katika sufuria lako, utatia maji ya kutosha, kisha utachemsha. Na baada ya kuchemsha sasa, mgonjwa utakuwa unampa anatumia kikombe kimoja mara mbili kwa siku, na atatumia kwa muda wa siku 14. Mtazamaji, kama ndio homa inakuwa imekupata haina muda mrefu, basi mgonjwa anaweza akatumia siku 7 tu, na hiyo hali ikawa imepotea kabisa, akawa amepona maradhi hayo ya homa ya ini. Kwa mtazamaji wangu, katika video zinazokuja nitaelezea mmea huu na kuelezea maradhi zaidi ya 17 ambayo yanaweza kutibiwa kwa mmea huo ambayo unafahamika kama mzalia nyuma. Ni mmea ambao ni mkubwa na wa muhimu sana, ambao maradhi ambao unayotibu ni mengi, ambao mara nyingi yanatusumbua katika jamii yetu, katika mazingira ya kila siku. Sasa wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazoziweka hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.